42101 The Golden Voice, Kaka Jambazi on air. Kabla tunige kuomba subscribe on channel yetu, share, like and comment, follow page yetu Instagram kutoka Kaka Jambazi TV, utakometisha kinoma noma. Moja kati ya story ambazo zinazidi kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii ni hapa ambao wameshare na sisi mtangazaji mkubwa sana CEO wa Moses Public TV. Kama mnavyojua Moses Public TV ni TV ambayo inatuwakilisha vyema sana na inazidi kufanya vizuri kweli kweli. Kati ya TV kubwa ambazo zinatuwakilisha vyema sana hapa nchini, hauwezi kosa kutaja Moses Public TV. So ameandika maneno mengi sana na kuwashauri wasanii pamoja na watu mbalimbali. Ameandika maneno mengi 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 sana. Nitakwenda kusomea alivyoandika Moses. Ameandika maneno mengi sana. So cha kufanya wewe mwalike shangazi yako, baba yako, mjomba wako, watoto ambao wanakuzunguka, waambie kwamba Kaka Jambazi nimerudi tena on air. So nitakwenda kusomea sasa, twende kazi. Ni ushauri wangu tu kwa all Afro East artists, hakunaga msanii mkubwa asiyekubalika kwao, pia asiyethamini vya kwao. Wasanii shirikianeni na all medias ili kukuza vya kwetu. Hakuna watakaotukuzia mziki wetu bali sisi wenyewe. I say, jamaa kaongea point kubwa sana hapa. Tuendelee. Msanii unaomba kufanya interview na media fulani unakataa. Interview moja tu ya free wanakutangazia kazi zako, yani promotion, unazivimbia media kweli. I say. Unakubali kulipa TV za Tanzania ili wakutangazie kazi yako, sawa, lakini ukizingatia ni sisi hawa hawa ndo tunaotizama na kusikiliza hiyo tangazo ya kazi yako, hivyo kumbuka umelipa dollars. Akaweka na vimoji vya madaladala hapa. I say. Ni noma sana. Usijidanganye utatoboa kule Bongo hata kidogo, jaribu kutafuta sapoti huku huku. Ona mawazo ya wasanii wetu wa Bongo wanapambana ili mziki wao usikike USA, wajisifu wametoboa. Sisi tunapambana tusikike Bongo, tuseme tumetoboa. Da, huruma sana. Aisee, ni noma kweli kweli. Tuendelee. Oya wasanii, fungueni macho na kuumiza akili zenu kutafakari mnachokifanya. Ase jamaa hapa ameongea kwa uchungu mkubwa kweli kweli. Ukitafakari maneno yake da, ni uchungu mkubwa sana. Tuendelee. Eti msanii hata state yenu hawajajua kama we ni msanii, afu unaanza kuvimba ka na kushindwa kupromoti kazi zenu. Wasanii ebu kuweni serious basi. I say. Twende kazi. Kingine kinachotuma wasanii kuonekana ampo serious na kazi zenu ni kutakuta msanii anaweka mitandao yake ya kijamii account private, akaweka na kimoji kama cha kucheka hivi. Wasanii, wasanii, wasanii. I say, hili ni swala ambalo tushawahi kuliongelea sana. Utakuta msanii anaposti kitu chake au anaposti kitu ambacho kinastahili sisi tuposti. Sisi kama TV tunatafuta picha ya msanii, inakuwa ni ngumu sana kuipata kwa sababu ameweka account yake private na kila kitu private. So hili ni swala ambalo linatutesa sana sisi kama waandishi wa habari. I say. Jamaa kaongea point kubwa sana. Na cha kumalizia hapa akasema changamkeni, alafu hapa chini akamalizia na right by Mose King 4. I say ni noma sana. Wewe una ushauri gani kuhusiana na ile swala ambalo ameliongelea Moses CEO wa Moses Public TV? So jina langu mimi ni The Golden Voice, Kaka Jambazi on air, na mwandishi ni
Thomas Mjeda.
Ciao.